Kikubwa kabisa ambacho kimenifanya mimi leo nizungumze na wewe ni kuhusiana na issue nzima ya Whozu na Wema. Fahamu kwamba wewe ni mtu wa karibu, tumekuwa umekuwa close kwa pande zote mbili, ingawa pia nimekid kidogo, nimekustua kidogo hapa kuhusiana na issue nzima ya wewe uko kikeni. Stories zimekuwa zinasemekana kwamba uko kikeni. Ni kweli kwamba uko kikeni kweli kwa Wema au uko upande wa Whozu?
Hapo hapajifichi kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanajua kwamba official kabisa Simple ni mtu wa karibu wa madam kabisa,
Wewe official wewe ni mtu wa Wema.
upande wa kule, lakini Whozu ni mwanafamilia wangu kwa sababu kazi kubwa mimi ninayoifanya inahusisha wasanii wa muziki, na Whozu ni rafiki yangu muda mrefu sana, na mbali ya mambo ya kifamilia kama ambavyo unajua kwenye mahusiano yao, ni mshikaji wangu sana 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 sana. Kwa hiyo ikajikuta ina connect kwenye mazingira ya mahusiano pamoja na kazi.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia niseme bado niendelee kusema kwa Whozu nipo, kwa mama nipo.
Okay. Sawa, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na ni mtu wa karibu wa Wema. So far, kwa hili ambalo pia limetokea, tumeona kwenye mitandao stories zimekuwa nyingi. Watu wanadai kwamba inasemekana kwamba Whozu alimpiga Wema. Kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na upo na unajua kinachoendelea, tuambie sababu ni nini, chanzo ni nini hasa cha taharuki ambayo imetokea kati ya Wema na Whozu?
Hii story kwanza kiukweli ningetamani sana hiyo imekwisha kuisha, kwa sababu kwanza tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nikiwa kama kaka mkubwa naomba hata yule atakayezungumza baada ya mimi awe ni muongo. Hakuna tena taarifa yoyote inayozungumza kuhusiana na haya ambayo yametokea, asiwe mtu yoyote, kwa sababu ukweli hata kuna watu tunawaona hao ambao wanaweza kuzungumza kwenye maiki, wanazungumza, lakini ukweli ni kwamba hawajui ukweli, wanakurupuka kurupuka tu.
Okay.
Umeshanielewa? Hawajui hata wale ambao wana nguvu ya kuposti kwenye mitandao yao wanazungumza zungumza tu.
Unamaanisha nini kusema wenye nguvu, wenye nguvu?
Wale ambao wanaposti. Dada D, dada yake Wema. Tumemaliza. Unaona huyu ni dada yake Wema, Wema Sepetu, dada yake, dada D. Nakupigia kidogo, namalizana hapa na Roja mara moja. Nakupigia. Tumeshamaliza. Ameshaondoka Wema.
Okay.
Ukitaka kujua kama mimi ni kaka
Huyo dada Dia hawezi kuzungumza hapa?
hawezi, anapika futari saizi huyu mtu wa dini huyu, utamchanganya kidogo. Umeshanielewa vizuri?
Huyo dadake kabisa Wema huyo.
Akitoka yeye ndo anafuata Wema, dada D.
Ah, okay. Ah, kweli wewe familia nimeamini.
Umeshanielewa? Na wanapiga hapa. Sio hapa tumeweza kusikia, nimepokea simu ya mama wakati niko hapo. Vipi unaendelea?
Mamake na Wema.
Kaka mkubwa wa familia. Umeelewa vizuri, afu anafuata Peti.
Ah, wewe ndo mkubwa afu anakuja Peti.
Ndio mkubwa anakuja Peti. Ndio maana hili nimelibeba mimi kaka kwenye hili. Lakini kiukweli sasa tumalize hili zoezi. Isiwe story za kufanya ikaonekana kwamba Wema hawezi kuishi maisha hayo. Wema ni binadamu kama binadamu wengine, anakosea, anakikosea inaangaliwa mnafanyaje. Kikawaida ni kweli, tukija kwenye ukawaida. Yaani hiyo siongelei kwa sababu wewe ni mwanangu au Wema ni familia yangu. Kikawaida issue ya kupigana hata sisi wanaume sio issue. Lakini pale linapokuwa limekuzidi, limekufika hapa, kuna mawili. Kuna kuweza kila mtu anajua jinsi ya kuweza kuhandle hisia. Kwa mimi siwezi kusema kwamba Whozu amekosea au mama amekosea. Mimi nitasimama kama mtu wa katikati ambaye anatakiwa kuyaweka haya sawa. Mimi sikufiche, mimi mpaka leo najua watu wanaweza wakaichukulia tofauti, lakini mimi mpaka leo naongea na mama, yaishe.
Unaongea na Wema.
Yaishe. Kwa sababu mwisho wa siku hata kama sio mambo ya mapenzi, nyie mnategemeana. We bado utasimama kama Wema Sepetu alikuwa Miss Tanzania na ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Wewe utasimama kama mwanamuziki. Haya maisha yanategemeana. You never know. Juzi kati hapa nilifanya interview kwa sababu kwanza nilikuwa kwenye temper ya mambo yangu, alafu Wema naye alikuwa kwenye hatua ya hasira. Alisikika kauli ilisikika ya kusema kwamba mimi kwanza mimi nimeamua kujiweka pembeni. Unajua zile. Kwa mimi sikutaka kupepesa kwamba mama hajasema, Wema kasema kweli, lakini mwisho wa siku ukimwangalia unaona ile kauli ilikuwa kwenye hasira. Na nilimwambia hii umetuambia sisi, ila kaa kwanza, ukisha calm down kweli sasa amua kufanya maamuzi. Lakini kwa sasa hebu relax, kwa sababu kama mlikuwa mnapendana, kukosana kupo. Ukicheka sana jua kuna kulia, ukilia sana jua kuna kucheka. Kwa hiyo mambo ya kupigana na nini na nini, mimi kama kaka hatakiwi kulaumiwa pia Whozu kwamba kwa tena makosa, kwa sababu haya ni maisha ya kawaida. Wewe hujawahi kugombana na mwanamke wako? Kwa sababu hatuwajui, ndio maana tunaona kama ni vitu vya kawaida. Kwa sababu wale maarufu hawataki kugombana, haiwezekani.
Wanatakiwa kugombana, ila kila mtu aangalie position yake na maamuzi yake kwenye nafsi. Mimi sitaki kumshauri Wema achane na Whozu. Nitakuwa mwendawazimu. Wewe unajua moyo wa mtu. Haya, leo umeshauri Whozu, Wema karudi, kaenda kule chumbani kasema Simple mbaya. Unaiweka wapi sura?
Kama kaka, chanzo ni nini sasa cha ugomvi wote huu?
Ni wivu tu, maisha ya kawaida, kwenye wivu, kwenye kupendana wivu upo. Yule amemind kwa nini unaenda kumpa siri za ndani mshikaji. Yule mshikaji naye akaenda kumwambia yule baba, bana kuna hiki na hiki hakiko sawa.
Na yani wewe mweka clear kaka wa Wema hapa.
Roja, wewe hujui wewe si rafiki yako Whozu?
Hapana, ni mwanamuziki yule namsupport.
Issue ni wivu. Imetengeneza tengenezwa imeenda mpaka kwa Chris Mziwanda. Bas. Yaani kesi ilianzia kwa Chris Mziwanda na wasiojua wanahisi labda Whozu alimkuta Chris Mziwanda labda anataka kumtongoza Wema au sijui nini. Whozu, Wema na Feza ni marafiki hivi. Kwa sababu hata Feza akizingua anampigia Wema kwenye issue ya Chris. Kwa hiyo wao kuambiana mambo kama hayo ni kitu cha kawaida, ni wana. Lakini inavyoonekana Whozu hakutaka mambo yake yafike mbali. Kama tumekwazana tuishie huku tumalizane sisi wenyewe, mambo mengine sio kila kitu kiende nje. Kwa ambacho nimekiona kama binadamu. Lakini ninaposikia oh, sijui alikuwa kwenye studio, mara simu imepigwa ya mwanamke, imepokelewa sijui nini, kamwambia naomba nimpe mwenye simu, sio kweli, ni uongo.
Kwa mujibu wa Juma Lokole hiyo.
Ni uongo, ukweli hauko hivyo. Ugomvi umetokea wakati na Wema amemaliza kufanya tangazo, amemsubiri mkubwa waje wapige picha za birthday. Sio studio, ni pale walipokuwa wanafanya tangazo apartment. Siwezi kuitaja ni apartment gani. Tena mkubwa alinipigia simu, Simple naomba nenda pale saa 1 usiku.
Lakini Chris Mziwanda si rafiki mkubwa wa Whozu.
Sana. Sana, marafiki sana. Lakini kuna vitu hata wewe, hata kama unagombana na mtu, kuna vitu kuna mtu mwingine hapendi labda vitokee. Lakini mtu mwingine anaamini mimi nikizitoa linanipunguzia mzigo kwenye moyo. Unajua kila mtu kuna anachopokea. Umeshanielewa? Ndio maana nikasema mimi siwezi nikasema mama, achana na Whozu. Mimi Whozu ndugu yangu. Likitokea hili tutakutana kwenye hili, kwenye ugali. Whozu kama nilitereza kwenye kuongea. Kwa sababu mimi mwisho wa siku sio kama nikigombana na Whozu siwezi kuishi. Naweza kuishi. Sina maisha yangu, sinafanya kazi. Mimi hadi unanioji hapa si mtangazaji mkubwa pia media kubwa. Kwa hiyo ukiniuliza yule ni nani, una mtangazaji mkubwa yule, utajua mwenyewe sasa. Ukitaka kuona, ukitaka kukiangalia kipindi usikiangalie wewe utajua mwenyewe, lakini mimi ndo naonekana kila siku. Mkubwa Whozu. Kwenye maongezi kuna mengi, kila mtu anachukulia anavyoweza. Hata haya pia mimi ninazungumza, kuna mtu mwingine anaweza akachukulia Simple kakosea. Lakini kuna wengine wanasema Simple kapatia. I'm so sorry kama kuna vitu vimetokea, lakini pia naiomba jamii ambayo muda mwingine inaweza ikawa inaongea vibaya na vitu kama hivyo, hakikisheni mnafuatilia haya yote yanatokea. Madam siku akija kusema nimepigwa kwa sababu hiki na hiki na hiki na siko hivi, ndio watu walibebe. Tusiende kwa kila mtu anachokitaka kumtaani. Hapana. Waongeaji wako wengi sana siku hizi mtandaoni, wengi sana. Na Roja, wewe unajuana na wasanii, waambie wasanii wainvest kwenye mziki, waache uongo uongo. Mziki hauhitaji uongo uongo. Ndio maana kila siku watamuona yule jamaa namba 1.
Sasa tumalize kabisa. Cha mwisho kabisa, wewe kama kaka wa Wema, huenda hawa watu watazungumza ndani ya siku kadhaa na watarudiana, ama situation ikoje? Kwa sababu umesema unazungumza sana na Wema mara kwa mara, si ndio?
Ni kweli
Tuambie sasa, yeye Wema anasemaje? Maybe hata kumsamehe Whozu.
Wema aliomba mambo ambayo yanaendelea hata ndani ya nyumba yasiongelewe kwa sasa, kwa sababu anaamini moyo wake ndio unazungumza mwenyewe. Kwa hata mimi nikikutana na madam tunazungumza mambo mengine ya kifamilia kama hivi, unaona mambo ya hela beti na nini. Naogopa sana kuizungumzia issue ya Whozu kwa sababu you never know. Inaweza ikawa yuko kwenye situation ya kuona kwamba kweli nilizingua, natakiwa sasa nimsamehe. Ukianza kulizungumza naona alafu nitajiona mimi kama fala hivi. Unajua zile. Kwa hiyo tumekubali kumwacha azungumze na moyo wake. Umeshanielewa? Lakini pia mimi sitamani mabaya kwenye maisha. Na utajiri ni watu. Unapoanza kupunguza watu katika sekta ni tofauti kidogo. Sio sawa. Yaani hata kama wenyewe wanajua wanachozungumza, lakini maisha ya ubinadamu yaendelee. Na ndio ninachozungumzaga siku nyingine na mama. Ubinadamu uendelee tu. Sababu Whozu si mtu mbaya. Sio mtu mbaya kabisa. Kwa hiyo ubinadamu uendelee, mengine watayafanya wao wakiwa huko kwenye siri. Kwa sababu wakati wanatongozana sisi tulikuwa tunajua.
Mimi namuona tu anakuja barcode pale, Whozu ana enjoy na nini anaondoka. Sishirikishwi, sifanyi chochote. Mwisho wa siku nasikia vimenuka. Mara wana mikaango. Mara mizagamuko. Kaona haya tumepokea tutafanyaje? Sasa mtu kama ana akili timamu, anajua anachokifanya, ukamshauri wewe. Hivi Wema kapitia mangapi kwenye dunia hii? Sasa hizi ukamshauri asiwe na Whozu, una akili?
Mengi sana.
Anakifanya anachokitaka. Umeshanielewa? Anakifanya anachokitaka. Ni mtu mzima. Sasa hivi anapiga ma endorsement kama hayo. Kwa hiyo kashajua kabisa kwamba mimi sasa hivi nataka ni focus kwenye vitu gani. Tumwache azungumze na akili yake. Mimi nampenda sana Whozu. Nisiwe muongo, kwa sababu sijakutana na Whozu kwenye mazingira ya mahusiano ya Wema. Nimekutana naye kwenye sehemu nyingi. Na mama ana madam anajua, Simple anampenda Whozu sana. Sana anajua.
Basi sawa, si tukuache.
Nikukaribishe iftari baadaye.
Sawa, kwa nyumbani kwa Wema au? Mbweni au
Utanipigia?
takupigia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.